Ni matendo ambayo uko unayatenda.
It's the acting that you're acting, the way you act.
Amena. Matendo ambayo uko unaonesha.
It's the way you showing your act.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hivi nikuulize kitu.
So if I ask you a question,
Ukitaka mama akuzie nguo,
if you want your mom to buy your clothes,
amena, si ni lazima umfurahishe?
so you have to please your mom so that in order for her to buy you something.
Amena. Kama umfurahishe atakuzia nguo.
If you don't make her happy, is she gonna buy for you?
Atakuzia nguo. Kwa hiyo ili na Yesu awe pamoja na wewe,
So that's the same way God works with you.
ni lazima umfuate.
You have to follow him.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Fuata matendo ya Yesu.
Follow his way of doing things.
Na Yesu hahitaji pesa.
He doesn't need your money.
Yesu hana shida pesa yako.
He doesn't need your money. He don't care.
Amena. Yesu hahitaji pesa yoyote, hata tone ya chembe.
He don't care about your money.
Yesu anataka tu ni wewe kumkabidhi roho yako.
He just wants you to give him your heart.
Kamata roho yako, mwambie Yesu, ninaweka roho yangu mikononi mwako.
Just say, God, I'm putting my heart in front of you.
Amena. Mwambie Yesu, ninaweka roho yangu mikononi mwako.
I'm putting my heart in front of you.
Wewe ndio upate kuniongoza.
You have to let me, God.
Amena.
Amen.
Na unajua Yesu akikuongoza, unajua Yesu akikuongoza, watu wanakuambia kwamba wewe uko mkonde.
And if God leads you, you know what happened when God leads you? People are going to tell you that.
Watu wanasema uko skinny.
They say that you are a skinny person, you don't have money, or you don't have nothing.
Watu wanasema hauna pesa. Watu wanasema hauna nini. Kwa Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, mimi niko skinny hapa, lakini ndani ya Yesu mimi ni mbonge.
Through God. If you're inside God, I'm skinny right now. But inside God, I'm really big.
Amena.
I'm a top guy.
Ndani ya Yesu mimi nina pesa.
Inside God, I'm rich.
Ndani ya Yesu mimi nina kila kitu.
In God, I have everything.
Amena.
Amen.
Dunia inaniona katika macho hii ya damu na nyama, lakini Yesu anakuona wewe ni wa tofauti.
The world is just seeing me with the flesh eye, but God is seeing you differently.
Amena. Yesu anakuona wewe kwake una kila kitu.
He's seeing you differently.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Yesu anapoishi ndani mwako ni lazima matendo yako itabadilika.
Because when God is inside you, everything that you're doing is going to change.
Amena. Sasa hauwezi kutumikia Yesu na shetani tena umtumikie.
So you will never have to work for God and work for Satan.
Kazi ya shetani ni tatu.
Work of Satan is three things.
Kazi tatu hii ndio shetani ambayo iko nayo: kuua, kuharibu na kubomoa.
Three works that he do. To kill, to destroy, and break.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
That's all he does.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
That's all he do.
Amena.
Amen.
Acha tusikie kazi ya shetani ni nini.
So let's hear some of the things that Satan do.
Acha tusome katika kitabu, ya Luka
Let's read in Luke.
sura yake ya 8 mstari wa 11 mpaka 12. Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu ya Luka
Let's read in book of Luke.
sura yake ya 8 mstari wa 11 mpaka 12.
Amen.
Karibu.
Tusome kitabu ya Luka sura ya 8 mstari wa 11 mpaka 12.
Inasema,
Say,
Na maana ya mfano hii,
maana mfano hii,
mbegu ni neno la Mungu.
mbegu ni neno la Mungu.
Na wale karibu na njia ndio wale wasikiao, kisha shetani anakuja na kuondosha neno katika mioyo yao, wasipate kuamini na kuokolewa.
Amen. Amena. Amena.
Na wale juu ya miamba ndio wale wakati wanaposikia neno wanalipokea kwa furaha na hawana mizizi, wanasadiki kwa saa kidogo, lakini wakati wa majaribu wanajitenga wenyewe.
Amen. Amen. Achia pale mama. Amena.
let's start from there.
Mlisikia kazi ya shetani?
Did y'all hear?
Kazi ya shetani ni nini?
Satan's work.
Unapokuwa hapa kanisani unasikia neno la Mungu.
When you hear in the church, hearing the word of God, when you just get out your door, directly bring you things, bad things.
Amen. Unapotoka hapo nje, shetani anakuletea vishawishi. Kwa nini kwenda kawa mkanisa?
Why will you be sitting in the church?
Siwezi kupoteza muda wangu mkanisa.
Just wasting your time.
Nenda mkanisa kule pako wafanya dhambi wote ndio kwa wanayala, ba hivi na hivi ndio kwenyewe wako.
Why would I just waste my time out there when there's a lot of sinners out there? These people, these kind of people out there.
Ulisikia neno la Mungu, lakini shetani anakuja anairarua ile neno
You heard the word of God. But when Satan comes, he destroys the word.
na anaenda naye.
And he goes with it.
Amena. Kazi ya shetani ni nini?
Satan's work is when you just hear the word of God out here,
Unaposikia neno la Mungu hapa, lakini unaijua kwamba kufanya dhambi
but you know that making sins, just destroying God.
unamwasi Mungu. Amena. Lakini kitu ambacho shetani anafanya ni nini?
But what does Satan do?
Anakuletea kitu ambayo itakufanya Uwe na desire ili kwa sababu usijue Mungu.
He brings something that You're going to be distracted so that you don't know God.
Unajua siri ambayo shetani anakuficha ndani mwako?
You know what does Satan keep from you?
Unajua siri ambayo shetani anakuficha?
You know a secret that Satan kept from you?
Shetani anajua ya kwamba siku ambayo utasoma Biblia ndiyo siku ambayo utaokoka.
Satan knows that when you read the Bible, that's the day you're going to be delivered.
Amen.
Amen.
Shetani anajua kwamba ndani ya Biblia ndipo ambapo pako siri ya wokovu.
Satan knows that in the Bible, that's where this secret of delivered.
Amen. Siri ya wokovu iko ndani ya Biblia.
The secret of getting delivered is inside of the Bible.
Amen. Kazi ambayo shetani anafanya yeye, unasikia neno la Mungu, lakini unapotoka nje ya mlango pale, shetani iko na wewe.
The work of Satan is when you hear the word of God, but when you just get out the door out there, Satan is with you directly.
Amena. Ndio hawa akina nani tunasema? Kwa mfano, amena, tunapokuwa kanisani tunaomba na kuomba, tunaimba sana, tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ndani yetu kuna wale watakuwa wako na madistraction.
For example, when we be in the church, we praying, praying, we singing so much, the Holy Spirit touches us. But inside of us, there's going to be some of the people being distracted on their phone, Facebook, Snapchat, talking, doing this and that when they're inside the church.
Kuna wale watakuwa kwenye simu, wamoja kuongea, wamoja kufanya hiki, na wako ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi ya shetani yeye anataka ni kuharibu kila kitu.
Why? It's because Satan's work is just destroying things, everything.
Amen. Vijana tupo?
Are we out there?
Vijana tuko hapa?
Are we listening you?
Amen.
Amen.
Vijana, acha niwaambie, sisi ndio wanabii wa kesho.
Youth, let me tell you. We
Sisi ndio wapasta wa kesho.
tomorrow's pastor.
Sisi ndio ambao tutaokoa jamii.
We're the one going to deliver our people and our families.
Sisi ndio tutashika wazee katika mikono, tunaenda nao.
We're the one going to get people to their hands and go with them
Amena. Kwa sababu ya hii neno, shetani anajua.
because of this work.
Ndio maana nimekwambia shetani anajua ya kwamba siku ambayo utasoma neno ndio siku ambayo utaokoka.
Satan knows that the day that you're going to read the word of God, that's the day you're going to be delivered.
Haleluya. Mimi nilikuwa siko mwokovu.
So I wasn't delivered at the first time.
Mimi nimekuwa siko sema muingia kanisa.
I wasn't a Christian. I wasn't going to church or anything.
Siku ambayo nilisoma neno na ndio siku ambayo niliokoka.
But the day that I will read the Bible, that's the day I got delivered.
Na ndio maana ninakwambia siku ambayo utasoma neno ndio siku ambayo utaokoka.
And that's how I'm telling you all, the day you're going to read the Bible, that's the day you're going to be delivered.
Hauwezi kutumikia wabwana wawili.
You will never have to work for two men. You can't.
Amena. Hauwezi kutumikia Mungu na shetani.
You can't work for Satan and Jesus.
Wewe ndio mwimbaji, lakini uko unasikia natoka mkanisa ninaenda kuchezeana kwenye mama pari kule.
You're the singer, but you're hearing a singer getting out from church. Oh, I'm going to dance at a party somewhere.
Amena. Wewe unaenda kuchezea kule ni Mungu ama ni shetani?
You're going to dance for Satan or for God?
Amena. Amena.
Amen.
Unapoenda cheza kule kwenye pari, unachezea Mungu, unachezea nani?
When you go out there to dance at the party, are you dancing for God or are we out there?
Amena. Kanisa tupo. Tupo.
Are we listening?
Ninauliza swali.
I'm asking a question.
Unapotoka katika madhabahu hapa, unajiita wewe ni Mkristo.
When you get out from church out there, calling yourself a Christian,
Matendo yako hiyo peke haionyeshi kama wewe ni Mkristo.
your acting is only showing that you're not a Christian.
Amena. Mavazi yako ambayo unavaa haionyeshi kama wewe ni Mkristo.
The way you're dressing is not even showing that you're a Christian.
Ukitaka kujua mtu ambaye haiko Mkristo ukweli, amena, yeye mwenyewe roho yake itakuwa iko na dhamiri.
If you want to know a person when they're not a real Christian, their own heart going to have that ego.
Atatoka mnyuma anavaa nguo, lakini hata kusimama atasikia haya kusimama.
They're going to get out from their house and even standing out in the church, they're going to be feeling, even praising God, they're going to feel shy of standing out in front of people.
Amena. Hata kusema simame msifu Mungu, atasikia haya ya kusimama. Amena. Kwa sababu gani? Hata mwili yake alivaa ile nguo na roho yake na sisi nasema hapa.
Why? Because they just put their clothes on and their heart is not giving.
Ujiulize wewe peke, unapanga nguo utavaa na unavaa ile nguo, unajiangalia mkio, unasema unapendeza, lakini unapofika ndani ya kanisa unajisikia kama wote unaruana, unajisikia kama uko ndani ya fire, hata kusimama hauwezi.
Ask yourself a question. When you prepare clothes and you wear that clothes, seeing yourself, oh man, I look good. But when you reach in the church, you feel like you really don't belong out there. You feel like you really inside fire. Even standing out in front of people, you can't.
Kwa sababu gani?
Why?
Ndani ya kanisa na kanisa ya Mungu pana nguvu za Mungu ndani, na shetani ni lazima siku zote hawezi simama mbele ya Mungu.
Inside church, in the church of God, there's power of God inside. And Satan will never have to, he can't stand in front of God.
Amena. Ndio maana unakutanaka watu wako ndani ya kanisa, hata mwambie usimame hawezi simama.
So that's how you see people in the church, even if you tell them stand, they will never stand.
Hata mwambie simama upige makofi kwa Mungu hawezi.
Even if you say stand and praise God, they can't.
Kwa sababu gani? Roho yake inamsuta nguo ambayo amevaa, haona, anaona kwamba haimstahili kusimama mbele ya Bwana.
Because their heart is telling them about them, they're not worthy to stand in front of God.
Amen.
Amen.
Kwa nini unajinyima raha bure?
Why you taking your happiness away?
Amen.
Amen.
Maana hiyo nguo ambayo unavala ndio ya kwanza, ndio jehanamu ya kwanza.
Because that clothes that you wear is the first
Amen. Ndio ya kwanza na kunyima kuona ufalme wa mbingu.
one declining you from going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ujinyime raha, amani bure?
Why will you take your happiness away?
Wanakuwa wapasta wanakuwa
Amena.
Amen.
madread.
Hauwezi tumikia Mungu na vitu vya
Bapasta wa madread ndio
You
dunia.
wanakuwa
can't work with God or with the things of
Leo hii
bapasta wako madread
this world.
dunia hii ya leo, wanadamu wengi wamemgeukia Mungu, wanamwacha Mungu.
This world of today, a lot of human beings, they're giving God their back and leaving God.
Amena. Wanamwacha Mungu.
They're leaving God.
Kwa sababu gani?
Why?
Tunafanya Monday to Sunday.
We making Monday to Sunday, we just at work from companies.
Tuko kwenye makazi, kwenye companies. Amena. Hatuna muda na Mungu.
We don't have time for God.
Hatuna muda na Mungu.
We don't have time for God.
Amena.
Amen.
Acha tuendelee na kusoma hapa ili upate kuelewa kile ambacho niko ninaongea.
Let's continue with reading so that you can understand what I'm saying.
Amena.
Amen.
Hauwezi tumikia Mungu na utumikie na dunia.
You can't work for God and work for the world.
Amena.
Amen.
Maana kimoja tu ni lazima kitakushinda.
So you just
Amena.
gonna have to do one.
Mstari wa 25 inasema katika ile kitabu ya Mathayo sura yake ya 8, sura yake ya 6 mstari wa 25 inasema, kwa hivi ninawaambia ninyi, msisumbukie maisha yenu, nini mtakayokula
25 says, I'm telling you, don't bother yourself for your life. Y'all gonna eat
au nini mtakayokunywa, wala miili yenu ni nini mtakayovaa.
what you're gonna eat or what you're gonna drink or your body, and whatever you're gonna put on or dressing.
Maisha si zaidi ya chakula,
This life of today is not better than food,
na mwili zaidi ya mavazi.
and body is important than clothing.
26 nasema, angalieni ndege za anga,
Look at the birds out there.
na kwamba wao hawapandi wala hawavuni
They don't even cook food. They don't have they don't cook food or they don't dress.
wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni anawakulisha.
But God give them food and they don't miss nothing.
Basi ninyi si Biblia inasema basi nyinyi si thamani kuliko wao.
But y'all are more important than birds.
Kwa Kiswahili nyingine inasema yani nyinyi si thamani kuliko hao wanyama, kuliko hao ndege. Haleluya.
Aren't y'all important more than birds?
27 inasema, na nini katikati yenu akisumbuka anaweza kuongeza kimo cha mwili wake mkono mmoja? 28 inasema, na kwa nini mnasumbukia mavazi?
And why are y'all bothering yourself for clothes?
Tuanzie pale.
So let's start from there.
Biblia hiyo pekee inatuuliza, kwa nini tunasumbukia mavazi?
The Bible is asking us, why do we bother ourselves for dressing up?
Amena. Siku ya leo watu wengi hawaendi kanisani kwa sababu sina nguo ya mpya.
The world of today, a lot of people are not going to church because I don't have a new clothing.
Amena.
Amen.
Mshawahi kuona ndege navaa manguo?
Have you ever seen a bird dressing?
Amena. Ushawahi kuona ndege na kimbilia sasa inaenda niemee chakula?
Have you ever seen a bird saying, okay, I'm going to go shopping?
Amena. Amena.
Amen.
Hii manguo tambua, nimewambia ya kwamba ukitaka kusimama na Mungu, ukitaka kusimama na Yesu Kristo, ndugu mpendwa, achana na kufatana na vitu vya dunia.
This clothing, I told y'all, this clothing, if you want to really be with God, if you want to work with God, beloved, let this world go. Keep on following the world.
Amena. Biblia inatuambia tusihangaike kwamba tutakula nini, tutavaa nini, tutaishi wapi.
The Bible says, never worry about what you're going to eat, what you're going to wear, where am I going to live.
Ukiendelea hapo chini ya kusoma Biblia, Biblia inasema kwamba usihangaikie kesho, maana ya kesho anajua ni Mungu.
If you continue reading that Bible, the Bible says, don't worry about tomorrow, because tomorrow's only God knows about tomorrow.
Amena. Ambia jirani yako usihangaikie ya kesho,
Tell your neighbor, never worry about tomorrow, because God knows about tomorrow.
maana ya kesho najua ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe leo unataka kuolewa.
You want to get married?
Amen.
Amen.
Unataka kuolewa, unataka kuoa.
You want to get married? You want to marry?
Kaa ukijua ya kwamba Mungu pekee ndiye anayejua mume wako bora.
But you know, only God knows your husband better.
Amen. Mungu pekee ndiye anayejua mke wako bora.
Only God knows your wife better.
Amen.
And
Mungu ndiye ambaye atakupatia mume na Mungu ndiye ambaye atakupatia mke.
God is the only one can give you a husband. He's the only one can give you a wife.
Hata mwanadamu hangaike kushoto kulia, hautapata mwanaume ambaye Mungu ambaye alikuandalia.
Even though human beings go left and right, you'll never get a right man But that God didn't give to you.
Hata utafute wewe peke.
Even if you look for yourself, that's how you see today.
Ndio maana leo unaona watu wengi wako wanaachana sana.
A lot of people are breaking up.
Amen.
Amen.
Wanaoana leo, wanafanya mariage leo, baada ya wiki moja wanaachana.
You get married today, you make a commitment today, and then after 1 week, you directly divorce.
Wanazaa mtoto mmoja wanaachana.
Get one kid together, and then you're break up.
Kwa sababu gani? Walienda kutafuta wenyewe. Amen.
Because they look for their partner by themselves.
Haleluya. Sio kila mwanaume anapokutamkia kwamba anakupenda na wewe ukajua kwamba anakupenda kweli.
Not every man that tells you that they like you or they love you and thinking like, okay, they really love you.
Amena. Amena.
Amen.
Wanaume wengi, wanaume ambao hawana Mungu ndani mwao, usipime kuamini.
A lot of men. A lot of males that doesn't have God inside them. Don't you ever trust them.
Wanaume ambao hawana Mungu ndani mwao,
Men that doesn't have God inside them, they're just travelers.
hao ni wapita na njia tu. Hawana hata ile tone ya huruma na wewe.
They don't even have that mercy for you.
Ndio maana leo kunaona wamama wengi wanabaki na watoto tu, hawana wa bwana.
That's why I've seen a lot of women out here just living with their kids.
Ni kwa sababu gani?
They don't have men.
Wale hawana Mungu ndani mwao.
Why? Because they don't have God inside.
Kazi yao ni kukuya wakuchezee mwili wako,
They just want to play with you.
na wakishajua mwili wako wanaenda pengine, wanaweka makao mahali tofauti.
And when they know your body, they go somewhere else. They're making their living out else, somewhere else, because they don't have God inside them.
Kwa sababu gani? Hawana Mungu ndani mwao. Ndio maana angalia, wamama wengi wanabaki na machozi mengi
That's why you're seeing a lot of moms are crying every day because of males.
kwa sababu ya wanaume. Wanaume wengi ambao hawana Mungu ndani mwao,
A lot of men that doesn't have God inside them.
akikutamkia na kupenda, hakupendi kweli.
When they tell you they love you, they don't really love you.
Wewe muulize, hivi unanipenda ama unanitamani?
If you ask them, are you like me or you really love me?
Amena.
Amen.
Na unajua Mungu aliumba mwanamke na mwanaume
God created a female and a man differently.
tofauti. Mwanamke akipenda
When a female really loves, they really love truly.
na anapenda kweli. Amena.
Amen.
Wanamke wana mapenzi ya dhati.
Female, they have unconditional love.
Amena. Mwanamke akipenda na anapenda kweli.
When a female love, they really love truly.
Lakini mwanaume ambaye hana Mungu hana mapenzi ya kweli ndani mwake.
But men that doesn't have God, they don't have that real love.
Maana yeye ni kukuchezea na anatoka anaenda.
They're just going to play with you and then they go.
Amena.
Amen.
Ndiyo maana kwa sababu gani?
That's why the Bible says,
Biblia inasema tusihangaikie ya kesho,
don't worry about tomorrow, because God only knows tomorrow.
maana kesho anajua ni Mungu. Hawezi tumikia Mungu na dunia.
You can never work for the world and work for God.
Amena. Turudie kwa Mungu.
Let's go back to Jesus.
Ungali bado na muda kusimama saa hii, ndio kamrudilia Mungu.
Still have enough time to make things right and go back to God.
Hawajapoteza muda bado.
You haven't wasted your time yet.
Ungali bado na muda.
You still having time.
Muda wako ndio hii saa hii, sio huko kesho.
This is the right time. It's not tomorrow.
Ya kesho haujui, ndugu mpendwa.
You'll never know about tomorrow.
Vifo inakuwa mingi sana.
There's a lot of that every day.
Unasikia kuna mtu saa hii anatoka nje anagongewa na anafariki.
You're hearing you being with someone today, and then when they go out, they get an accident, they die.
Kifo haipigaki yote, ndugu mpendwa.
Death never knock on your door.
Kifo haitagonga ndani mwako hivi.
It'll never knock to you or give you a warning that I'm coming.
Ingekuwa kama kifo inaweza kugonga
If only death can give you a warning or knock on your door, no one will ever get follow Jesus.
katika mlango yako, kama hakuna mtu ambaye aliokoka. Sio wote hatungeokoka, kwa sababu ningejua kesho nafariki, na leo nikishinda kanisani ninaomba, ninatubu, ninatubu, ninatubu ili niende mbinguni.
Will never have to be delivered. Because you know, if tomorrow, if I know about that I'm going to die tomorrow, I'm always going to ask for God, oh, forgive me, forgive me, forgive me.
Lakini hatujui kifo siku gani itakuja.
Because I know the day, but we don't know the day we're going to die.
Simama na Mungu, ndugu mpendwa. Mwili ambao unajivunia, hii mwili ni takataka, hii mwili ni trash, hii manguo ambayo tuko tunavaa tunapendeza.
Be with Jesus. The body that you present today is going to go away. It's just a trash. This clothing that we putting on and looking good, beloved, even if you get buried with these clothing, you'll never happy with anything.
Ndugu mpendwa, hata usiku na hizo manguo haitakusaidia chochote. Turudie kwa Mungu.
Let's go back to Jesus.
Hata huku kwa Mungu kuna fashion ambazo unaweza kuvaa kwa Mungu na ukapendeza.
To Jesus, we have fashion that we're going to be putting on and looking good.
Mungu haiko mchafu.
Our God is not dirty.
Mungu haiko mchafu.
He's not dirty.
Mungu sio maskini.
He's not poor.
Amena.
Amen.
Kwa Mungu kuna madiama na madiama.
To God, there's diamonds and diamonds.
Kwa Mungu kuna magolde na magolde.
There's golds and golds.
Amena. Kwa Mungu hakuna majozi.
There's no crying out there to God.
Amena. Simama na Mungu kijana.
Be with God.
Simama na Mungu mwanadamu, upate kumwona Mungu mzima.
Work with God, human beings, so we can know God really good.
Hakuna rafiki wa kweli hapa chini ya jua kama Yesu Kristo.
There's no real friend here in the world Like Jesus.
Amen.
Amen.
Hata hawa wanadamu ambao tuko tunao siku ya leo, haiko rafiki ambaye atasema huyu ni kufa na kuzikana.
If these human beings that we're seeing today, they're not your real friends that you're going to say, oh, they're going to bury me.
Hawezi kujitoa maisha yake kwa sababu ya maisha yako wewe,
They will never give their life for your life.
ila Yesu peke yake ambaye anaweza toa maisha yake ili upate kukombolewa.
Only God can do that. That can give his life so that you can be delivered.
Hata wanaume ama wanawake ambao tunaishi nao, tuko bibi na bwana, tumeuana, tumefunga ndoa.
Even women or females that we live with, we can be married, we can live together.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke wala bwana yako hawezi kusimama mbele, yeye wamuue, wewe ubakie.
A woman or a man, they will never stand in front of, oh, okay, they're going to kill me and they're going to leave you.
Hakuna, ndugu mpendwa.
Nobody will ever do that for you.
Haleluya!
Amen.
Hii ninakufundisha kwa sababu usipoteze maisha yako kwa sababu ya vitu vya dunia.
I'm teaching you because so that you don't lose your life because of this world.
Mwanaume hata kupeleka mbinguni, mwanamke hata kupeleka mbinguni.
A man will never take you to heaven. A female will never take you to heaven.
Kitu ambacho tunafanya, tunasaidiana neno la Mungu, tunahubiriana njia ya kwenda mbinguni.
Things that we're doing, we helping each other into God. We teaching each other the way to go to heaven.
Siwezi kamata mke wangu mkono nimwambie twende mbinguni, lakini nitampatia mashauri, nitampa mahubiri na kumwonyesha njia jinsi gani ya kuelekea mbinguni.
I can't take my wife's hand. Okay, let's go to heaven. But I can give him knowledge. And I can give him knowledge to show them how we can go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku bibi na bwana walishafariki, walifunga mariage eti wote waende mbinguni hapo hapo.
Is there any day that you ever get married and then they take you out the same way in heaven?
Amen. Amen. Bibi anaweza fariki, bwana anabaki.
A woman can die and then the husband stays.
Bwana anafariki, bibi anabaki.
A man dies and then a woman stays.
Mbingu haiko ya watu kusema mtashikana mkono.
Heaven is not somewhere that you take someone's hand and go.
Kila mtu ataenda mbinguni na matendo yake.
Everybody gonna go to heaven according to your doing.
Haleluya. Matendo ambayo unaitenda ndio itakupeleka mbinguni.
Your acts are the one gonna take you to heaven.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi hangaikia
I will never have to worry about tomorrow.
kesho. Haujui kesho itakuwaje.
You don't know how tomorrow's gonna be.
Haleluya. Leo unapoteza muda kuingia kanisani
You're wasting time to go to church because of money.
kwa sababu ya pesa. Hii mfano naipanaka kila mara.
I give you all this example every day.
Michael Jackson amefariki.
Michael Jackson is already dead.
Ameacha pesa mingi sana kama makaratasi.
He left a lot of money, just like Pepe.
Haleluya.
Amen.
Ile pesa haikumsaidia hata chochote.
That money never helped him with nothing.
Amen. Si amefariki.
So isn't he dead right now?
Sasa tulize wewe ambaye mwenyewe unashinda kuingia kanisa, unashinda kwenda kanisani
So ask yourself, you that should not be able to go to church, you not being able to go to church, that's for looking money.
kwa sababu ya kutafuta pesa. Hizo pesa hazitakuzika.
That money will never bury you.
Hizo pesa hazitakupeleka mbinguni.
That money will never take you to heaven.
Ndugu mpendwa, mrudilie Mungu.
Beloved, go back to Jesus.
Ungali bado na muda.
There's still time.
Ungali bado na muda.
There's still plenty of time.
Muda wako ndio hii kwa saa hii.
This is your right time right now.
Simame imara na Mungu. Mwite Mungu.
Stand with God. Call Jesus.
Ita Mungu ambaye asiyeshindwa.
Call God that never fails.
Ita Mungu ambaye asiyebagua.
Call Jesus that never judge.
Ita Mungu ambaye hana machukizo kwa wanadamu.
Call Jesus that doesn't have headache to human beings.
Mungu ashawahi kukosa?
Have God ever missed?
Haleluya. Mungu ashawahi kukosea mtu?
Have God ever mistreated you?
Mungu hanaga makosa.
God will never mistreat someone.
Rafiki wa kweli ni Mungu.
The true friend is God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame na Bwana.
Let's follow Jesus.
Rudi kwa Bwana.
Let's go back to Jesus.
Rudia kwa Mungu.
Let's go back to God.
Haujui kesho yako ndugu mpendwa.
You never know about tomorrow. You know your future.
Dunia hii inapita tu.
This world is just passing.
Wewe ni mpitaji ndugu mpendwa.
You're just a traveler.
Umezaliwa umevikuta hapa.
You was born and they was already right here.
Na utafariki utaviacha.
And you're gonna die, you're gonna live in out here.
Turudie kwa Mungu.
Let's go back to Jesus.
Kuna